Kuna hatari ya Ngao ya Jamii kutochezwa. Awali mamlaka za soka ziliwaambia Simba na Yanga kuwa ngao inaweza kuchezwa kati ya tarehe 11 hadi tarehe 14, ila baadaye ratiba ikabadilika na mechi kupelekwa hadi tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025. Sasa Simba wanasema mechi ikichezwa tarehe 16 wao hawatapata muda wa kujiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Gaborone United ya kule Botswana. Ikumbukwe mechi hiyo itapigwa tarehe 20 ya mwezi wa 9 2025. Hivyo Simba wakimaliza ngao tarehe 16, kesho yake tarehe 17 watatakiwa kusafiri karibuni kilomita 3411 kwenda Gaborone, kisha tarehe 20 kucheza mechi kubwa na ngumu, kitu ambacho kwao kinawawia ugumu. Wao Yanga wako tayari kucheza Ngao ya Jamii kwa sababu mechi yao ya kimataifa ni tarehe 21, hivyo watapata siku 3 za kupumzika. Sasa kwa upande mwingine, msemaji wa Yanga amefunguka kuhusu sakata hilo, tumsikie.
Ya, siku zinatosha kabisa, siku zinatosha kabisa kwa sababu ukiangalia tarehe 16, tarehe 17 timu inaweza ikapumzika, alafu ikasafiri tarehe 18. Tarehe 18 ukifika Angola ni safari ya siku moja tu, wala sio safari ya kuunga hata ndege nyingi.
Ndio.
Maana yake unaweza kupumzika tarehe 19, 20 ukafanya maandalizi yako na ukacheza mechi tarehe 21. Kwa hiyo ratiba inatosha kabisa. Sidhani kama kuna kipengele chochote kwa upande wetu sisi Young Africans Sports Club. Ya, nimezisikia, nisiwe mwongo, nimesoma kwenye mitandao, nimesikia ikijadiliwa mahala, na nitumie fursa hii kuwashauri sasa wenzetu wa hao watani zetu Simba Sports, lakini pia niwaombe na mamlaka kwa maana ya TFF. Hii mechi ya ngao ni mechi muhimu sana kwa sababu fedha ambayo inapatikana kwenye hii mechi inakwenda kusaidia jamii yenye uhitaji, na lazima football turudishe kwa jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama tarehe 16 sababu ni hiyo ya muda wa kujiandaa, tarehe 12 sisi tuna mechi hapa ya wiki ya wananchi, tuko tayari sisi kuwastopisha Bandari wasije, ndugu zetu wao waje tucheze nao ili mapato haya yapatikane, tuchangie. Sisi Yanga tuko tayari kabisa kucompromise wiki ya wananchi tuigeuze iwe mechi ya Ngao ya Jamii ili tuweze kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo kama kuna shida hiyo ya tarehe, basi tarehe 12 ipo na Yanga tuko tayari, tutawastopisha Bandari, alafu huyu mtani ambaye atumie hata gharama ya ndege kuja aje Benjamin Mkapa hapa tucheze ili jamii ipate hicho kiasi cha kwenda kusaidiwa.
Vile vile Sauti Kuu TV ilifanya juhudi pia za kumtafuta meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, na yana yake ya kutueleza.
Na siwezi kukataa ama kukubali kuhusu hiyo barua kwa sababu sina taarifa rasmi. Inawezekana hilo jambo lipo, lakini lipo kwenye ngazi ya juu ambayo bado kwangu haijafika, ama inawezekana hilo jambo halipo vile vile, kuna watu wameamua kuzusha. Kwa hiyo siwezi kuthibitisha kama ni kweli ama si kweli kwa sababu sijapewa hiyo taarifa. Taarifa mimi niliyokuwa nayo ni kwamba tarehe 16 tutacheza mchezo wa Ngao ya Jamii. Tarehe 20 tutacheza mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. So far hiyo taarifa ambayo ndio mimi niko nayo. Taarifa ya barua ya kuomba mechi kusogezwa ama kuondolewa ama kurudishwa nyuma, kusema kweli hiyo taarifa bado haijanifikia.
Dorcas Daniel, Sauti Kuu Sports.